Mimi hata sijui. Twende tukatoe taarifa kwenye ufalme. Tukimbie. Malkia, tumekutana na kiumbe ajabu, hatujui katokea wapi, hata mavazi yake pia hatuelewi.
Mmekutana pale gani?
Ufukweni.
Na mmemkuta mazingira gani?
Tumemkuta akiwa chini kalala, alafu yani hatuelewi mavazi yake.
Naomba mkawaambie walinzi wakamkamate, wamlete sasa hivi iwezekanavyo.
Sawa Malkia.
Iwezekanavyo.
Tunakusalimu Malkia.
Kutokana na hali ya mkono ilivyo, pelekeni kwa Prince haraka sana.
Walinzi, vipi tena kijana?
Naam. Tumeambiwa tumlete huku na Malkia.
Mpelekeni kwa chumba cha adhabu.
Kijana vitena kwenye kijiji chetu. Mbona nguo zake zinashangaza? Mlinzi, unamfahamu huyo?
Hapana, simfahamu.
Kijana unatokea wapi? Mbona anashangaza? Na kuamuru kesho mpeleke kwenye kiwanja cha machinjioni.
Sawa.
Kijana, una maneno yote ya kujitetea kabla hujapewa adhabu yako?
Ndio. Ndio, ninacho.
Na kusikiliza dakika 5 nakupa hapa.
Sasa kwa nini mnataka munitoe roho yangu aliyakuwa mimi sijakosea chochote? Halafu isitoshe mimi sijui niko wapi hapa. Halafu kwa nini mnataka kuniua? Mimi sijui chochote. Nimewakosea nini?
Mlinzi anaongea upuuzi. Shusha panga. Unazuia kama nani?
Mimi ndiye niliyemwamuru amzuie.
Kwa sababu gani?
Huwezi kujua Mungu kamleta huku kwa lengo gani. Pengine anaweza kumponya babako.
Walinzi, rudisheni kwenye chumba cha adhabu.
Tony,
Ndio, naambia.
Kwani Aika unahisi kaenda wapi?
Yaani hata sijui Aika kaenda wapi. Kadri siku zinavyoenda ndo anazidi kutuacha. Maana mara ya kwanza katuacha ODUMALE, mara ya pili katuacha Aika. Yaani mpaka sasa hivi wananiumiza kichwa.
Kwa nini kila siku siku inazidi kwenda tunazidi kupungua?
Ndo swali liloniumiza kichwa. Kwa nini watu wache waondoke?
Haya tunafanya
Mungu ndo mwenye uwezo wa kutusaidia tukawapata na tukawaona sehemu yote walipo. Itabidi tutafute njia moja badala ya pili tuwatafute. Haika, wewe tena? Mbona nakuona?
Nyamaza.
Sasa nyamaze vipi? Mbona nawe nakuona?
Nyamaza.
Yaani usije kuongea chochote kuhusu mimi kama tunafahamiana. Nyamaza.
Kama tunafahamiana.
Mbona kama sielewi, yani sielewi.
Nyamaza.
Ninyamaze vipi? Mbona nawe nakuona?
Nyamaza.
Baadaye utaelewa.
Mimi sielewi kabisa.
Nyamaza.
Wewe ni nani? Mbona hapa tena?
Tulia, mimi nakujua kuliko wewe unavyojijua.
Unanijua?
Ndio.
Unanijua juaje sasa?
Tulia kwanza. Nitakuhadisia kila kitu. Lakini nikuulize kitu.
Sawa. Kitu gani?
Unaweza kutusaidia kuhusu mfalme wetu?
Mfalme wenu kapata na nini tena?
Ana maradhi. Mwili umepooza, hawezi kufanya chochote.
Ana maradhi, mwili umepooza. Hayo ni maradhi ya kuparalyze.
Sijui, si hatuyajui.
Hayo nayajua. Ila tatizo sielewi mimi niko wapi. Mkina mbevu nimsaidie, sijui naweza kumsaidia. Mimi niko wapi sielewi kabisa.
Utajua kila kitu utakapofanikiwa kulifanya hilo. Tunakuomba tusaidie.
Lakini kabla sijamsaidia au sijakusaidieni kuhusu hilo, kitu kimoja tukubaliane. Endapo nikiweza kumsaidia au nikimsaidia mfalme wenu, niwe huru, yani mimi niondoke, niwe mbali na hapo. Maana sielewi.
Usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, umesema na maradhi. Hayo maradhi ni ya kuparalyze. Mimi najua kwa kule kwetu mjini kuna dawa fulani tu hivi ukichukua unapata kuja kumtibu huyo mfalme wenu.
Sasa tutazipataje?
Kuzipata. Unajua wakati nakuja hapa kuna binti mmoja nimemuona anaitwa Aika. Mimi namjua huko mjini, tulikuwa tupo sote kila mara, lakini ndo nashangaa namuona hapa sasa hivi, yani sielewi. Alafu mimi niko mazingira kama haya.
Basi usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo tukimwagiza yeye dawa ataleta.
Ya, anaweza kuzipata.
Ni dawa gani? Ni dawa gani?